Tabia ni dini yako ndugu, hilo ujue, hakusa heshima yako
Alhamdulillahi haqqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Tunapojitayarisha kuingia katika mwezi mtukufu wa RAMADHAN, kuna umuhimu mkubwa kufanya jitihada za makusudi, maanake kujitayarisha au kuzitayarisha nafsi zetu ili tuupokee mwezi huu adhimu mtukufu wa RAMADHAN, ili manake tuingie katika mwezi mtukufu wa RAMADHAN hali ya kuwa nafsi zetu ni safi, nufus naqiya. Kwa hivyo matayarisho makubwa lazima tuyafanye katika kutayarisha nafsi zetu. Kama tunavyojua siku zilizobaki ni chache. Kwa hivyo jambo la kwanza linalohitajika kwa Muislamu ni kuitayarisha nafsi yake kuipokea au kuupokea mwezi mtukufu wa RAMADHAN. Sio kufanya matayarisho ya kuangalia zile hali zetu za nafsi zetu. Mfano ikawa kila mama ndani ya nyumba yake anatayarisha manake list ndefu ya vitu vya kununuliwa, mchele aina gani, mathalan pishori au basmati au kadhalik, na vitu gani vitakavyotumiwa katika shorba na kadhalika, na mahanjumati mengine ambayo kwamba tunayoyatumia katika mwezi mtukufu wa RAMADHAN. Kwa sababu hilo si lengo. Lengo letu ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya ibada ili tutoke hali ya kuwa tumefaidika na tumepata matunda katika matunda mema katika mwezi huu mtukufu wa RAMADHAN. Kwa hivyo kuna mambo kama matatu muhimu ambayo kama ni muhimu tuyafanye ili tuupokee huu mwezi mtukufu wa RAMADHANI katika hali ya kuwa sisi tumeingia, manake na nafsi zetu ni safi. Jambo la kwanza ni lazima tukithirishe dua ili Allah Subhanahu wa Ta'ala tufikishe katika ibada hii kubwa. Allahumma ballighna RAMADHAN, kwani ni wangapi tuliokuwa nao mwaka jana leo hawako tena na sisi. Kwa hivyo jambo la kwanza, hatuna dhaman, hatuna garantii kuwa sisi tutafika katika mwezi mtukufu wa RAMADHAN. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukithirishe dua, atujalie katika wale ambao kwamba tutakuwa katika mwezi huu mtukufu wa RAMADHAN. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana pia tulifanye hali ya kujitayarisha katika kuingia katika ibada hii kubwa, ni tufanye wingi wa dua, hasa wingi wa istighfari, kwa sababu istighfari ndiyo yenye kusafisha hizi nafsi zetu. Tukithirishe astaghfirullah wa atubu ilayhi, tukithirishe astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, tukithirishe la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, tukithirishe rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, tukithirishe allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim, tukithirishe allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Hizi zote ni aina za istighfar ambayo kwamba matunda yake na faida yake ni kubwa na zinasafisha hizi nafsi zetu, kwa sababu tutakuwa tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha na kuwaombea pia. Tusisahau kuwaombea ndugu zetu waliotangulia. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum wal amwat. Tuombe dua za kila aina, kujiombea sisi msamaha na kuwaombea wale waliotangulia. Jambo la tatu ambalo ni muhimu pia, ambalo ni muhimu tulifahamu, ni tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfiq, at-tawfiq lit-ta'at. Hakuna kitu muhimu kama tawfiq, manake tuwe na uwezo na nguvu wa kufanya taa, kwa sababu la haula wala quwwata illa billah. Kwa sababu tawfiq, Allah akikupa tawfiq, kwa hivyo utaweza kufanya mambo mengi ya kheri. Kwa hivyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ayuwafikana, atuwafikie sisi tuwe ni wenye kuingia katika mwezi mtukufu wa RAMADHAN, ilhali ya kuwa tunaingia na taa kubwa, tunafanya ibada, tunamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani leo ni wangapi Mwezi mtukufu wa Ramadhani unaingia na unakwisha, utakuta mtu hajasoma Qur'ani hata safha moja, hajasali hata siku moja qiyamul layl, hajafuturisha hata mtu mmoja, hajatoa sadaka na kadhalika. Yote ni mahrum, amekoseshwa, maanake hakupata taufiki kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tujue kuwa sisi hatuna ujanja, hatuna uwezo isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala kuwafikie. Kwa hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfiq. Nasalullah lana wa lakum at-tawfiq. Mwisho Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Al-Fawaid safha ya 141 anasema waqad ajma'a al-arifuna ala anna kulla khairin fa asluhu bitawfiqi llahi lil'abdi, wamekubaliana wacha Mungu kuwa anna kulla khairin, kila khairi, kila jambo jema asili yake ni tawfiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja wake. Kwa hivyo bila ya tawfiki tujue kuwa hatutaweza kufanya jambo lolote. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kuwa mnyenyekevu, sijifanye jeuri, hiyo ni sifa mbovu, itakupa ghururi. Bora uvumilivu kwenye hino dahari. Haki alo mwerevu ni mtenda mazuri, ni mtenda mazuri.